Bei, mkulima anahangaika na yule consumer anahangaika pande hii. Lazima tuwaondoe mabroka, tuwaondoe macartel, ndio mkulima apate bei ya sawa na consumer hapa sokoni apate bei ya sawa. Watu wa Kongowea tunaelewana? Na ndio tukasema safari hii mambo ya kubadilisha katiba itangoja, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Watu wa Kongowea, mimi nataka niwaulize, si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa watoto wetu wenye hawana kazi wapate kazi kwanza. Mkulima na mfanyabiashara mdogo hapa ashughulikiwe, awe na mahala pazuri pa kufanya biashara, awe na sheria ya kulinda biashara yake, na vile vile. Munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi, sio? Tubadilishe katiba, tubadilishe uchumi, sio? Tubadilishe uchumi ndio watoto wetu wasio na kazi wapate kazi kwanza, na wafanyabiashara hao wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza, na wakulima wasaidike kwanza, ndio mpate mazao ya kuuza hapa sokoni kwanza. Tunakubaliana? Ndio tunasema bottom up. Pale bottom kuna watoto wetu hawana kazi. Pale bottom kuna wafanyabiashara wengi wanaumizwa na Fuliza na wanaumizwa na mashylock. Pale bottom kuna wakulima wengi. Kina Aisha watatoka kule ODM. Sisi wote tutaungana mahali mahasla wote watasimama pamoja na lugha ya Kenya mahali ya UDA. Mimi nauliza Kongowea, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Tuungane kwa chama ya mahasla wote ya UDA. Hebu wale wanasema ni UDA, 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 UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Ya mama mboga, ya mkulima, ya bodaboda, ya mkokoteni. Wamesikia ama bado? Mimi naona watu wa kiburi wamesikia. Sisi tunaelewana?